Kwanza nakushukuru sana, tunamshukuru Mungu leo tulikuwa na uchaguzi mdogo kwa mujibu wa kalenda ya chama makao makuu, kurudia uchaguzi mdogo ndani ya chama kuziba nafasi mbalimbali na waliogombea nafasi za kiserikali kwa maana ya udiwani na ubunge, lakini pia mapengo mbalimbali kuhusiana na watu ambao wameziacha hizo nafasi kutokana na sababu mbalimbali na kwenda kwenye majukumu mengine. Lakini leo tulikuwa tunajaza hizo nafasi na mimi ndo nilikuwa naongoza kikao hicho. Tumefanya uchaguzi vizuri na tumemaliza na hatimaye matokeo yamepatikana. Kama Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya mjini tumemaliza. Kulikuwa kuna makundi, chaguzi zote zilikuwa zinahusisha makundi UWT, wazazi pamoja na vijana kuja kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya. Na hapa nina matokeo. Matokeo haya kwa mfano kwenye kundi hili la UWT wagombea walikuwa sita. Wagombea walikuwa sita, lakini nafasi aliyokuwa anatakiwa mtu mmoja kuingia kwenye halmashauri kuu ya CCM ya wilaya. Na hapa kuna huyu ndugu Masa David Mwakonda amepata kura 11, Sofia Albina amepata kura 26, Tatu Saidi amepata kura 36, Janet Addison Nchimbi amepata kura 5, Furaha Labanas Ndunguru amepata kura 21 na Fatuma Banas Stella amepata kura 22. Kwa hiyo mshindi kwenye kundi hili la UWT kuwakilisha nafasi moja kuingia kwenye halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, Tatu Saidi Mbamba ambaye amepata kura 36 ndio mshindi. Lakini ukija kwenye kundi la wazazi kulikuwa kuna wagombea na kwenyewe sita, nafasi ya mtu mmoja, kwa anapatikana mtu mmoja. Hapa wa kwanza alikuwa na Edward Amon Joel kura 13, Baraka Ali Kimaya kura 2, Hayas Ramazani Kiambi kura 0, Simon Dastan Masasi kura 31, Rodi Leonard Mwaitereke kura 61 na Moses Anyesise Mwidete amepata kura 14. Na mshindi kati ya hawa ni ndugu Rodi Leonard Mwaitereke ambaye amepata kura 61. Kwa hiyo huyu anatoka kundi la wazazi, anakuwa mjumbe wa halmashauri ya wilaya kutokea kundi la wazazi. Na mwisho kabisa zilikuwa ni nafasi mbili za kundi la vijana kuingia kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya. Wa kwanza alikuwa ni Mariam William Kikasi, yeye amepata kura 8, Salum Yusufu Kiokole amepata kura 60, Pendo Almasi Mabega amepata kura 89 na Michael Nelson Nkusa amepata kura 56. Hapa kwa kuwa alikuwa anatakiwa wawili, kwa hiyo aliyepata kura za juu kabisa ni Pendo Almasi Mabega kura 89, huyu ni mshindi. Kwa hiyo anaingia kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya kutokea vijana. Na wa pili ni Salum Yusufu Kiokile, yeye amepata kura 60, anakuwa naye ni mjumbe kutoka kundi la UVCCM vijana kuingia kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya. Kwa hiyo uchaguzi umekwenda kwa namna hiyo na washindi wetu ni hawa, na hatimaye tumemaliza, tunamshukuru Mungu tumemaliza salama. Rai yangu kwangu kama mwenyekiti wa chama wilaya, tunawapongeza, lakini pia tunawapongeza chama kwa ujumla na namna ambavyo tumeshirikiana. Lakini nirudie tena kuwapongeza viongozi wa serikali, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kwa namna ambavyo tunashirikiana na mkurugenzi kwa namna kwa ujumla na meya ambaye ni kiunganishi kati ya madiwani na halmashauri kwa namna nzuri ambayo tunaendelea kushirikiana kama chama na serikali. Tunaona sasa Mbeya mjini baada ya kushinda uchaguzi mkuu chama kinakwenda mbele kwa sababu viongozi wa serikali wako jirani na chama. Tunashirikiana vizuri sana katika kuhakikisha kwamba tunatimiza matakwa ya kusimamia serikali na wao kwa kushirikiana kwa pamoja, basi chama kinazidi kusonga mbele. Lakini mwisho kabisa tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye yeye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kazi kubwa ambazo anaendelea kuzifanya na kuimarisha. Na juzi nimemsikia mkuu wa mkoa akisema kwamba aliongea naye kwa simu. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Mheshimiwa Rais wetu bado yuko imara, yuko makini, anaendelea kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo sisi kama chama tuko pamoja kuendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya kazi hiki kwa ushirikiano mkubwa kati ya chama na serikali. Na mimi kama mwenyekiti ambaye ndio msimamizi wa chama na serikali kwenye wilaya hii, tutaendelea kutoa ushirikiano kila inapobidi na kusimamia chama vizuri na serikali katika wilaya hii.